One more time, Msisi Media TV, mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro Boy. Shout out kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kupitia all social media za Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Don't forget kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Eh bwana, Washa Arusha Festival imenikutanisha na Udan Gang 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 Gang.
Ah, yeah.
Hip hop wenyewe imesimama, hawa wana represent A Town Asili. Oi oi, wagwan maboy.
Kama noma. Oi, oi.
Ni gani?
Ah, ni hakika kubwa, si ndio?
Au sio? Hebu kwanza nipe freestyle kwanza. Ninataka kwanza yani tusalimiane kwa freestyle.
Navyopenda mapinduzi nione Ibrahim Traore, na mwamini Mungu naweza nita mlokole. Kama nimekukosea basi I'm very sorry, kutoboa tutatoboa hata tunyoshe vidole. Na love na mtando, maana nina kiburi, japo mambo haijafaa ila hatutumii tunguri. Si amependa jaona chukia, so vizuri mikitonga likatando, maana nafight subiri. Maisha na mziki, uliza mashabiki, riziki mwanzo wa chuki, uliza marafiki, habari za mtaa, uliza wanafiki, kwani hapa ni wapi? Si walisema hatufiki chia chia.
Yeah. Udan Gang. Hebu yana represent Mbauda, au sio?
Yeah, kama noma baba, kama noma.
Kama no? Eh bwana, nyinyi ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi A Town kwenye kizazi cha hip hop ni wasanii ambao mnazungumzwa sana mtaani. Hebu niambie kwanza, wewe ndoto yako kubwa ilikuwa ni nini kupitia mziki wa hip hop?
Asi mi ndoto yangu kubwa mimi kama mimi hapa hivi, nataka siku moja hii genge iwe kitu kubwa sana kama magenge mengine, yaani sio genge tu, ni kama lebo. Ikiwezekana tusaini na wasanii kabisa waliokaza kwenye hii lebo yetu.
Au sio?
Nataka isiwe tu kikundi, iwe lebo kabisa. Tuchukue na machali wengine ambao wamekaza nini, support hip hop iendelee hivyo.
Kwenye nyimbo zenu nyie, watu wengi sana wakiwasikiliza Udan Gang wanasema kwamba nyie ni wasanii ambao mnaimba ngumu sana, mnaimba maisha ya street, au sio?
Yeah.
Hebu niambie maisha ya street mtaani, watu wanaishije? Watu wanaishije? Wauni wanaishi vipi mtaani?
Ah, huko mtaani ni kwere, yaani kama hujachangia sherehe hata kadi ya mwaliko ni chenga. Afu maza akieka wame anampiga mtoto na mwiko. Si unajua kwenye moja na mbili, kutokana na maisha yenyewe ni magumu, kwa hiyo lazima kuwa mgumu kusongesha gurudumu. Ipapu yetu sisi ni darasa, afu ndo elimu. Kaa kiaskari tukupe elimu.
Hebu bwana, hip hop yao ni darasa afu ndo elimu. Hebu tuzungumze nyie kwanza, as Udan, mipango yenu ni ipi?
Yeah.
Mpo chini ya lebo, mnasimamiwa na nani?
Ah,
Udan Gang ipo chini ya usimamizi gani au ina future gani Udan Gang kama Udan Gang?
Udani Gang future yetu ni kama makru mengine ambavyo wametoboa na sisi kuna wish azikutoboa na sisi tuonekane huko mbele, ila mpaka sasa hivi Udani Gang bado hatuko chini ya management yoyote, bado tunahitaji support. Si support yetu ni hip hop ambao ni sisi kwa sisi.
Shout out kwa Mwameni Champion.
Shout out kwa main champion ambaye ndo brother letu mmoja ambaye ameonyesha Mizuka Apollo Dogi Danger Big Man Kilulu, lakini ile in reality Udani Gang hatuko chini ya lebo, yani lebo yetu ni mimi na Kida Rhymes na Backshot, hiyo ndo lebo.
Lebo yako ni wewe na Kida Rhymes. Kida Rhymes, hebu niambie, wakati wewe unaandika nyimbo zako huo unawaza nini maisha ya mtaa kwa namna gani? Watu wanasema nyinyi mnawaza sana wahuni sana, mwe mixer pepe nyingi sana, mixer kinaroliwa, unajua ubani mwingi sana. Hebu niambie wewe, wakati unaandika huo unafikiria watu wa maisha gani?
Hivyo yani unajua style gani mjomba wangu? Yaani kila track unayosikia Udani Gang kuwaga na mizuka tofauti. Kuna siku tunakuwa tuna hasira, tunatoa track za kuwachukiza pia watu. Kuna siku tunakuwa tuna happy, unakuta tunapiga mavitu kama mkao, watu wanapiga mastaili mbalimbali. Yani kiufupi, yani sisi mizuka ambayo tunao leo ndio mizuka ya track ya leo. Yani kiufupi tunadili sana na maniga zetu na mtaa yani. Hatuimbi kitu ambacho hatujawahi kuishi. Siwezi nikakwambia nitakupiga gani na sina gani kama wala sijawahi kuiona. Kwa hiyo mimi nitakwambia nitakupiga beto, maana naichukua sawa ile life fulani la mtaa, alafu sasa nikasifanye mimi lakini mwenzangu anafanya. Yaani ninapochana mimi akafili ni yeye. Si unajua zile yeye ndo blessings za maniga, yani kama hivi. Maniga wengine wanakubali sana.
Au sio? Udani Gang wewe unasema unaimbia mtaa.
Yeah.
Hebu niambie sifa za kijana wa mtaa. Kijana wa mtaani ana sifa gani? As wewe Udani Gang ukimwona unasema huyu kijana huyu ni chalia mtaa.
Kwa sifa kwanza kuu ya kijana mtaa, atakuwa kwanza yenyewe wewe kama wewe ujibebe kabla ya kubebwa na mtaa, si ndio? Yaani ujikubali, alafu chalia mtaani ambao anajua maisha mtaani, sio kidole bunduki, sio snitch, sio chalia ambao anajenga chuki kwa kitu ambacho hakijui. Unajua kuna maniga wengine ni masnitch, anajidai ni chalia mtaa lakini ni snitch, snitch anaingilia kitu haimuhusu, hajui which is which, lakini amekuwa witch. Unajua zile, yani amekuwa mchawi tu, yani amekuwa mchawi tu, amekuwa mwana pembeni tu. Yani machalio mtaa tunaishi real love. Kikosea unanchana, kikosea na kuchana. Tunapigana kesho tunapatana. Alafu mtaani kila mtu anang'ata meno, watu wakalie matako, mambo ya watu ni magumu. Yani wewe ishi na mambo yako, fata mambo yako hivyo.
Au sio? Hivyo. Eh bwana, kwenye ngoma zenu nyewe mlizotoa, ngoma gani ambayo ni ngoma bora kwako mpaka sasa hivi?
Yeah. Mpaka sasa hivi ngoma yetu bora ni Machalii.
Walio watu pia.
Machalii mbalimbali, ambayo hii Machalii mbalimbali haijaongelea watu fulani hivi, imeongelea machalii wote. Kuna machalii wa Ndole, kuna machalii wa Pole, kuna machalii wa hizi, wote wako huko ndani. Yaani Udani Gang hit song ni Udani Gang kutokana na ni machalii kutokana na imekusanya kila kitu, borongoto zote, chuma chuma, ikaweka kati kati. Ndio ikaweka machali. Maana kuna machali wa pole, kuna machali wa kanzu na kibarakashe kama she kama wewe. Si unajua machali ni wengi brother.
Kabisa.
Ndio hiyo ndio hit song.
Machali marili.
Machali marili, machali mafeki.
Machali
Yaani hiyo imegusa upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo sisi tunaiita.
kuna machali ndume, kuna ndume la kuili sasa tunaita mang'atapolisa.
Alafu tunaita manabii wa Waswahili kwa sababu wanatuletea unabii wa uongo, alafu hip hop ni really so uongo.
Au hip hop ni lili, sio uongo. Eh bwana, nataka watu leo wajue. Mimi nishai kuwaza kichwani mwangu, au sio, mawazo yangu azimjuja, si ndio? Hivi Udani Gang mbona hakunaga manzi, hakunaga hata manzi fulani anaye rap akarepresent Udani Gang, si unajua?
Yep. Wapo. Sasa wako mamazi wengi.
Naonaga tu machali.
Wapo. Sasa sikia, hiyo jambo hata sisi tulikutana nalo sana. Tukaamua tuje na style ya tofauti sana. Yaani ukisikiliza track yetu ya mwisho, video yetu ya mwisho kesho ina mademu wawili pale, kuna Vevo Queen, alafu kuna Nadrina, alafu kuna track yetu pili inakuja na Nashani soon tu inaitwa Tatizo.
Vevo nimeona.
Producer ni Goncha. Hivyo tu, yani watu wakae rada, yani tunajua wanachotaka.
Au
Alafu unavyotaka ndo tunavyotaka. Tunavyotaka nyinyi mashabiki zetu na tunavyotaka sisi. Weka comment yako haina yoyote pale, hata ukifaki baridi. Ni mzuka, yani ni hip hop, afu utaona mtu akikujibu, yani tutalike, yani kuonyesha ni upendo, tumekusikia mawazo yako.
yeah. Bwana, mtu yoyote ambaye anasemaga kwamba Udani Gang kwamba nyie ni wauni sana, muingiliki, unajua hardcore sana hivi, nyie hili jambo huwa mnalipokea vipi kazi Udani Gang yani?
Ngoja mjomba wangu, ngoja.
Hili jambo sisi tunalipokea kawaida.
Oa, yani kiufupi, yani si ni wauni kweli. Kwa sababu gani? Life letu tu wenyewe la kiuniuni, tunaishi kiuniuni yani, sio ile kiuniuni, tunaishi kiuniuni.
Yeah.
Unavyokuja ndo tunavyokupokea. Kwa hiyo ukituona wauni, alhamdulillah. Ukituona masela mzuka, yani ni wewe unavyotaka. Alafu unaambiwaje, support kama una feel
Funga kama utaki.
hiyo.
Yaani unajua nini? Ili hip hop isonge, hatukulazimishi usapoti. Wewe unaweza ukachukia, ila kuna ambaye atakuja na feel, afu sisi wenyewe tuna feel hip hop kutoka moyoni. Ndio maana tunatoa mavesi ya hip hop. Support kama una feel, alafu funga kama utaki.
Au sio? Hapa town kumetoka wasanii wengi sana wa hip hop, au sio, wana represent mziki mzuri wa hip hop, si ndio? Hebu niambie tunaanza kwako wewe, wasanii wako watatu wa muda wote ambao kwako wewe umewasikiliza na bado mpaka sasa hivi unasema kwamba ni wasanii wako bora wa muda wote wa hip hop. Haijalishi anaweza kawa ametoka A Town au hayuko A Town.
Si mimi kama mimi Keda Rhymes, msanii ambaye namkubali kichuga chuga sana way back, nimekariri mistari yake Ni Spark.
Ya kuweza kutambuana au kujitambulisha kwa jamii nzima kwamba sisi ni watu wa namna gani, lakini tumejenga mahusiano na mshikamano miongoni mwetu.
Yani tuseme KSK. Na mimi nimejengwa na hip hop ya mabraza. Yani mimi nimesikilizaga sana makru makru, ndio maana hata mimi nilitamani niwe na crew, umeona? Tukiongelea Watengwa kina Chindo kina JCB, tukiongelea na Tunako pana Lodize,
Nimeona presenter hapa anasema pekee ya kubadilishana mawazo, tunabadilishana namba za simu,
sijui G japokuwa kama vile mapinduzi chini.
WhatsApp,
Sinaelewa.
G kama vile mapinduzi chini, hem nieleweshe hapo nijue kwa nini umesema G afu kama mapinduzi chini.
yes, kwa hiyo ni jengo la mahusiano
Yani sisi tulikubali mizuka ya hip hop, alafu ile mizuka mchele,
tumebaki
Yaani
alafu kama vile ni
sahihi, lakini
ikabadilika au
yani kama ile mizuka ambayo nilimkubali nayo kipindi ambayo mimi na ni nyoka, so ambayo yani sasa hivi yani hivyo yani mizuka yake ya mwanzo sio ya leo
tunahifadhi maarifa, urithi, hatutaki kuipoteza
au sio?
hivyo.
Jinako wara wara
Lakini na asharu sana ni brother, ni muziki, ni movement, huenda hata mimi baadaye huko na mimi nikawa kama
Tukisema Waarusha
ukabadilika ukachange.
yeye. Lakini muziki ambao umenijenga nako tunako Lodize, Chinako, Daasla, kuna Watengwa,
tukisema Masai tunamaanisha tamaduni zake zikoje, anakuaje, anavaaje, anaongeaje.
Yeah.
kuna Waturutumbi, kuna Stop.
Lakini bado hata sanaa inayoshuka Arusha inatofautiana na sanaa itakayopatikana jiji la Mbeya,
Yani nilikuwa nasikilizaga matrack, nilikuwa nasikilizaga track paka za manigi za mabraza hao ambao walikuwa na Kotonako na Waturutumbi sijui na KSK wakiwa hardcore unit.
jiji Dar es Salaam, pamoja na Mwanza na maeneo mengine.
Naamini wewe mwenyewe presenter hujui hilo
Lakini tumeleta
Hardcore unit
maana yenyewe.
maendeleo kiasi gani?
way back sana
Way back sana. Kwa hiyo mimi najua ile matrack yao ile pasi makara.
Kuna mali nyingi za kisanaa tumeziona
Nilikuwa nasikiliza na nimekariri yani zile, yani nimejengwa na hip hop ya mabraza.
kila mmoja wetu akapenda kuona kutazama na kununua pia aweze kuitumia
Ndio maana nikachafukwaga nikasema bero kwa mabro.
kweli, bero kwa mabro.
safari.
Bwana, hem, kwa kweli wasanii wako watatu ambao wamekujenga sana wa hip hop.
Si wasanii wangu watatu. Kwanza mimi ningeanza na respect sana kwa brother Roma, maana yenyewe Roma Mkatoliki amewakilisha hip hop
Roma Mkatoliki.
Bado
sana popote alipo.
pia
Roma, hem, mwambie Roma, mwambie Roma.
Shout out sana Roma, shout out sana ulipo, maana hip hop ni mapinduzi na ndo mziki wetu, ndo
maeneo ya lugha tumeona tunatumia lugha
Au sio?
si yenyewe tunakukubali, maana ni kauli yetu. Afu namkubali sana brother yetu RIP Jiz Mabovu,
Udangeng.
kadhalika na lugha nyingine
alikuwa ni brother ambaye alikuwa anatisha na really hip hop.
Ah.
Si unajua kuna wengine wana fake life, unajifanya umeishi hardcore alafu maisha yako ni sharubaro,
Yeah.
wao waweze kuchukua
wewe tunakuweka pembeni. Jiz Mabovu alikuwa anaishi hip hop, tunamkubali sana.
lakini kusaidia weledi ulipo
Alafu mtu wa tatu namkubali sana Kida Rhymes, Kidaranga, maana mimi hapa hivi ndo inspire wangu, yani mpaka sasa hivi naweza kudinda na mtu yoyote kwenye freestyle bero.
Ah. Yeah, man. Shida yeah, mama. Au sio?
Yote ni misingi nimeitoa kwa ndugu yangu hapa Kida Rhymes, Udani Genge.
Nakubali. Yeah.
Yeah.
So wanangu nye ni washikaji, si ndio?
Yeah.
Hivi wewe ukimzingua mwanao hapa, mkizinguana huwa mnasolve vipi matatizo? Kwa sababu
Sisi matatizo yetu hatusolve.
Sisi tunapiganaga hadi ngumi kamanda.
historia
mnapiganaga
Hadi ngumi. Hebu muonyeshe ile ngumi ya juzi.
watu wakiwa wamevaa
Umeona hii hapa hivi ni Kida Rhymes alinipiga na chupa kwenye moja na mbili kutokana na nilikuwa nimeleta uwaki, lakini yeye mwenyewe anajua ngeu yake iko wapi kutokana na uwaki wake. Yaani unajua nini?
Yaani tunakorogana afu tunapatana.
Hip hop, sisi hapa sio wanafiki. Sisi tukigombana kutokana na mziki au kutokana na maisha yetu, tunagombana afu tuna solve. Maisha ndo haya haya, hamna maisha mengine mzee.
Tuko rada.
Maisha mengine ni huko Irani watu wanalipuka na mabomu, lakini hapa Bongo maisha yetu ni tunataka tupendane.
Alafu kauli ya mwisho ni hivi.
ipi
Wanasemaga nini wale wabongo?
Tanzania iweze
Hatuchambi umbea.
Chambi.
Hatunaga mambo za kimbea mbea.
Yeah, yeah.
Mambo ya kuelezea sijui nani ni nani ni nani.
Yeah.
Utasikia life la mtaa tu, maisha ya mtaa.
Utaelewa.
Kwisha.
Imeisha, au sio? Hawa wanaitwa Udan Gang represent A Town Asiri Hip Hop imesimama, au sio?
Hai.
Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro Boy, Msisi Media TV.
Kama noma. Yeah.
Shout out to everybody, subscribe, comment, like, au sio?
Rada, rada, rada. Oa, oa, oa.
Oa genge
Genge, genge.
Support kama una feel.
feel kama
Kama utaki.
Hii ni gang sio bendi.
Shout out sana Mjuja.
Oa.
au sio?
Hii ni gang sio bendi.